Nikukaribishe katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Siri Iliyojificha. Tafadhali ni kuombe ubonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine zote tunazoziweka hapa. Jina langu mimi naitwa Ibrahim Kalagi kutokea Stori za Mambo. Unaweza kunipata kupitia 0713 88 23 52. Karibu tusonge nayo. Wewe ngoja tu, dawa yako imepatikana, aliongea Juma kisha akamweka mtoto kitandani. Baada ya kumweka mtoto kitandani, alikwenda katika begi la nguo la mkewe na kuchukua kitenge na akakichanachana kile kitenge akapata kamba. Alichukua ile kamba na kwenda kumfunga nayo yule mtoto mdomoni ili asipige kelele. Sasa hebu tuone kama utaendelea kupiga kelele, mwana haramu wewe, aliongea Juma huku akimfunga kamba mdomoni yule mtoto. Juma bila huruma alimfunga kamba yule mtoto mdomoni. Baada ya kumfunga mdomoni, alimfunga miguuni na mikononi ili aache kujitikisa tikisa. Yaani mchezo wako umekwisha. Yaani hapo hata ulie vipi, hakuna atakayekusikia, aliongea Juma kisha akafunga mlango na kuondoka zake. Mawazo yalizidi na aliona njia pekee ni kumfunga kamba kisha yeye mwenyewe akaenda baa kupoteza mawazo. Alijisachi mfukoni, hakuwa na hela yoyote ile. Yaani hata mia mbovu sina. Lakini hapana, ni lazima ninywe pombe leo. Bila kufanya hivyo ninaweza kufa kabisa kwa mawazo. Kivyo vyote vile leo lazima ninywe pombe. Leo lazima nilewe, aliongea Juma huku akielekea kwenye baa moja maarufu pale mtaani kwao. Aliingia katika baa kisha akaagiza safari mbili. Kaka, safari ulizoagiza hizi hapa. Vipi, naweza kupata malipo yangu kabisa? Aliongea yule mhudumu. Yaani wewe dada vipi? Yaani ndio kwanza nimekaa hapa alafu unadai hela yako? Hivi unadhani mimi nashindwa kulipa hivi bia vyako viwili? Eh? Wewe leta pombe na kunywa, baadaye mwishoni nilipa bili yote kwa mara moja. Aliongea Juma kwa ukali. Mhudumu baada ya kuona Juma akifoka kwa ukali, aliamua kuondoka zake tu na kumwacha pale. Alienda kaunta na kumwambia meneja wake kuwa Juma atalipa bili yake mwishoni. Meneja naye alikubali. Juma alizifakamia zile safari akajua labda mawazo yatapungua bwana. Lakini wapi? Kila alipokunywa kwa mbali alikuwa akimuona yule mtoto akiwa analia kama paka vile. Kitendo kile kilimfanya aendelee kuagiza pombe jamani. Alizifakamia zile pombe kama maji vile. Hebu toka kwenye akili yangu ya mtoto haramu. Nimesema toka. Toka haraka. Aliongea Juma peke yake huku akiwa anafakamia zile pombe jamani. Turudi kwa Mariam. Mariam taratibu alikuwa akielekea kwa mpenzi wake Alfani. Wakati anaelekea kwa mpenzi wake Alfani alikuwa anakula raha na mage. Mariam alizikata hatua za haraka haraka kuelekea kwa Alfani. Akiwa anauona mlango wa mpenzi wake Alfani huko kwa mbele, mara simu yake iliita. Alichukua na kuangalia ni nani anayempigia. Baada ya kuitazama, aligundua aliyempigia alikuwa ni mwalimu wake. Haraka sana alipokea na kuiweka sikioni. Shikamoo mwalimu. Taratibu mke wa Juma akaanza kujirudi.
Marahaba Mariam. Hivi kwa nini umefeli hivi?
Alitoka katika mikono ya mume wake na kwenda kumchukua mtoto pale chini.
Yaani mtihani ulikuwa mwepesi kama ule alafu wewe umefeli hivi. Kweli? Mwalimu, ina maana nimefeli sana?
Na mtoto alikuwa amenyamaza kulia baada ya kulamba zile damu zilizokuwa pale sakafuni jamani.
Ndio umefeli sana. Na nikiangalia rekodi yako katika masomo mengine nao umefeli pia.
Alimchukua kisha akatoa nyonyo na kumpa anyonye.
Yaani kwa maksi hizi automatic utakuwa umekeri unajua.
Mtoto alifakamia ile nyonyo na kuanza kumvuta.
Mwalimu, sasa unanisaidiaje jamani?
Ajabu, kila alipovuta mke wa Juma alilalamika.
Mimi sina cha kusaidia kwa kweli.
Alihisi kama ananyonywa damu vile.
Nitakusaidia nini sasa hapo wakati mtihani ulikuwa rahisi kabisa ule?
Kila mtoto alipovuta mke wa Juma alihisi damu yake inavutwa.
Kama upo ofisini nakuja mwalimu ili unieleweshe vizuri basi. Haya, mimi niko ofisini hapa.
Alijaribu kumtoa mtoto kwenye ile nyonyo lakini alishindwa jamani.
Kama utakuja njoo haraka.
Taratibu aliishiwa nguvu na kuanguka chini na kupoteza fahamu.
Sawa, Mariam alijibu. Pale pale aliahirisha safari ya kwenda kwa mpenzi wake Alfani.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, aliita Juma bila mafanikio yoyote yale.
Aligeuka na kuanza kukimbia kuelekea ofisini kwa mwalimu wake aitwaye Nombo.
Alipoona mkewe haamki, alisimama na kutoka nje kuomba msaada.
Yaani nakwambia alitembea haraka haraka kama anamwahi mgonjwa hospitalini vile.
Yaani ndani ya dakika kadhaa jirani yake mmoja akawa amefika.
Mwalimu Nombo alikuwa ofisini, alikuwa akiendelea na kazi zake.
Kwa kutumia simu ya jirani yake walimpigia dereva bajaji aje kuwachukua.
Mlango ofisi yake uligongwa. Karibu ingia, mlango uko wazi. Mariam aliusukuma ule mlango na kuingia ndani.
Walimkimbiza mpaka hospitalini. Kufika hospitalini, daktari alimfanyia vipimo kisha akamwita Juma ofisini kwake.
Mariam, hebu niambie una tatizo gani hivi? Kwa nini unafeli hivi?
Kijana, hivi mkeo umpendi sio?
Mwalimu, hata mimi sifahamu kwa kweli. Kama kusoma nasoma tu kwa bidii sana ujue.
Kwa nini dokta unasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu haufuati maelekezo yangu. Nilikwambia mkeo mpe vyakula vinavyomuongezea damu, lakini kwa nini umpe?
Na kama mtihani kwa kumbukumbu zangu nakumbuka niliufanya tu vizuri.
Matokeo yake ndo haya hapa sasa.
Yaani sielewi kwa nini nimefeli mwalimu.
Yaani kila siku anazidi kupoteza damu. Sasa hebu fikiria, juzi tu umetoka kumuongezea damu hapa na leo tena inabidi umuongezee damu.
Unaposema mtihani uliufanya vizuri unamaanisha nini? Unataka kusema kwamba nimekosea kusahisha au?
Aliongea kwa ukali yule dokta.
Hapana mwalimu, simaanishi hivyo. Sasa kama hujamaanisha hivyo unamaanisha nini?
Juma alikuwa mpole kama pilitoni vile, asijue cha kufanya.
Kama mtihani ulifanya vizuri ina maana ilibidi ufaulu.
Daktari alimwagiza akatafute watu wa kumtolea damu mkewe.
Sasa kama umefeli na mtihani ulifanya vizuri, hii inamaanisha nimekuonea au?
Kwa shingo upande alitoka pale hospitalini na kwenda kuwatafuta watu wa kumuongezea damu mke wake jamani.
Na hapana mwalimu, wewe huwezi kunionea. Ulimi wangu tu umeteleza. Naomba unisamehe sana mwalimu.
Oh. Yaani unajua nyewe wanafunzi ni watu ajabu sana.
Yaani umefeli, nimekupigia simu uje nikusaidie, alafu unakuja hapa unaanza kuongea upumbavu zako eti mtihani ulifanya vizuri. Nisamee mwalimu. Hakuna cha kukusamea hapa. Naomba usimame utoke ofisini kwangu haraka. Mwalimu, naomba unisamee. Nimesema hakuna. Siwezi kukusamea kwa kunituhumu kipumbavu hivi. Naomba usimame na kuondoka haraka sana. Ukiendelea kukaa hapa nitakuitia mlinzi aje kukutoa kwa nguvu. Hebu toka hapa haraka sana. Alifoka mwalimu Nombo. Mariam hakuwa na ujanja wote, alisimama na kutoka ofisini. Akiwa nje ya ofisi aliwaza, yaani nakubali hivi hivi kuondoka? Haiwezekani. Ni lazima nifanye kitu fulani hapa. Nikiondoka hapa hivi hivi maana yake nakubali kuwa nimefeli na itabidi nirudie mwaka. Hapana, siwezi kukubali. Ni lazima nifanye kitu hapa. Liwalo na liwe. Aliongea Mariam kisha akarudi tena ofisini kwa mwalimu Nombo. Ah, wewe, si nimekuambia utoke ofisini kwangu? Alifoka mwalimu Nombo kwa hasira. Mariam hakumjibu lolote lile. Alienda mlangoni kisha akaufunga mlango kwa funguo. Kwa nini unafunga mlango ofisi yangu? Alifoka mwalimu Nombo. Mariam hakumjibu kitu. Alifungua zipu ya sketi yake na kuishusha chini pamoja na chupi yake jambani. Alishika nguo yake ya juu na kuivua, akabaki kama alivyozaliwa, kisha taratibu kwa mwendo wa doido, kwa mwendo wa madoido jamani, akawa anamsogelea mwalimu Nombo. Mwalimu Nombo huyo. Hey. Mwalimu Nombo akabaki ametoa mimacho kwa mshangao jamani. Mariam alimsogelea na kumkalia. Taratibu akaanza kufungua vishikizo vya shati lake la mwalimu Nombo. Wala mwalimu Nombo hakujua akubali au akatae. Akabaki anagugumia tu. Umbo zuri la Mariamu lilimtoa udenda jamani mwalimu Nombo. Mwalimu Nombo huyo. Mariam baada ya kufanikiwa kumvua nguo mwalimu Nombo ambaye muda wote alikuwa kama amechanganyikiwa hivi asijue cha kufanya, alimkalia mwalimu Nombo kisha akachukua simu yake na kutaka kujipiga picha. Ah, we mtoto mshenzi nini? Unataka kufanya nini? Hebu toa hiyo simu hapa.
Hebu sasa turudi kwa Juma.
Alifoka mwalimu Nombo na kutaka kumnyang'anya simu Mariam.
Baada ya kuhangaika sana, Juma alifanikiwa kuwapata watu wa kumwongezea damu mkewe.
Taratibu mwalimu bana.
Baada ya kuongezewa damu na afya yake kukaa sawa, waliruhusiwa kurudi nyumbani.
Ukifanya hivyo nitapiga kelele kuwa unanibaka eh? Hebu weka hivyo hivyo na uondoe wasiwasi.
Juma alimsaidia mke wake kumbeba mtoto wake na kurudi nyumbani.
Aliongea Mariam kisha akapiga picha mbili tatu. Baada ya kupiga picha alimgeukia mwalimu Nombo na kumuuliza, kwa hiyo maksi zangu utarekebisha au?
Kufika nyumbani, mke wa Juma alionekana mwenye mawazo sana. Muda wote alikuwa akiangalia sehemu moja na kuwaza sana.
Kuhusu maksi usijali.
Usiku wa saa 8 wakiwa wamelala ndani.
Aliongea mwalimu Nombo huku akiwa ameshikwa kwa kigugumizi. Kigugumizi chake kilikuwa kigumu kujua kama kimetokana na uoga au kimetokana na tamaa ya ngono jamani. Baada ya kujibiwa kuwa maksi zake zitarejeshwa, alimvamia mwalimu Nombo mdomoni na kuanza kumnyonya jamani. Alimnyonya mate mwalimu Nombo. Mariamu jamani. He. Mwalimu Nombo naye hakushangaa kabisa. Alimvamia na kumuonesha ushirikiano uliotukuka jamani. Yaani ndani ya dakika 15 tu wakawa wamemaliza mchezo wao wote. Mariamu alichukua nguo zake na kisha akazivaa. Mwalimu, usipobadilisha maksi zangu nitazisafisha hizi picha na kuzibandika mwenyewe chuo kizima. Usifanye hivyo Mariam. Kwanza hizo picha hazina haja, ungezifuta tu. Mimi maksi zako nitazibadilisha tu, nitazirekebisha. Wewe umeshakuwa mtu muhimu kwangu, hivyo usijali kabisa. Sawa? Sawa, ila usipozirekebisha ujue mimi nitajua cha kufanya. Aliongea Mariam kisha akafungua mlango na kutoka zake nje. Aliweka sketi yake vizuri na taratibu akawa anaelekea chumbani kwake. Akiwa njiani alikutana na shoga yake Mage. Mariam, shoga yangu kipenzi, unatoka wapi sasa hivi jamani? Aliuliza Mage. Natoka ofisini kwa mwalimu Nombo. Kulikoni? Kuna nini tena? Ni masuala tu ya coursework shoga yangu. Mwenzio nilifeli. Yaani kama nisingekuwa mjanja ilibidi nirudie mwaka. Kwa hiyo umefanya ujanja gani tena? Maana na wewe shoga yangu. Yaani shoga yangu acha tu. Ila usimwambie mtu. Aliongea Mariam kisha akafungua simu yake na kumuonesha picha Mage. No, nahisee hatari. Kwa hiyo umetembea na mwalimu Nombo? Ndio. Sasa unadhani ningefanyaje shoga yangu? Bila kufanya hivyo si ningerudia mwaka. Na mimi kurudia mwaka, sipo tayari kabisa. Yaani sipo tayari kabisa kabisa kabisa. Haya mwaya. Kwa hiyo umeenjoy mwenyewe na mwalimu Nombo. Kuenjoy wapi shoga? Ni shida tu hizi. Okay, sawa. Mimi naenda darasani kupitia hizi notes mara moja. Sawa shoga. Alafu shoga mwenzio nina shida. Unajua siku hizi simuelewi vizuri mpenzi wangu Alfani. Yaani upo tofauti sana na zamani. Siku hizi hanipigii simu wala kuja chumbani kwangu kuniona hata aje. Yaani simuelewi, sijui tatizo ni nini. Sijui unanishauri nifanye nini jamani. Alimuuliza Mariam. Shoga, mwanaume ukimwona amebadilika hivyo ujue na mwanamke mwingine. Sasa hebu tufanye hivi. Mimi nitampeleleza mpaka nipate huyo mwanamke. Haiwezekani mchumba wa shoga yangu akatembea na mtu mwingine kirahisi hivyo. Kuhusu hili usijali.
Mimi nitapeleleza mpaka nimpate huyo mwanamke anayemzuzua Alfani. Sawa shoga yangu, nitashukuru sana. Ujue umekuwa ukinisaidia kwenye mengi sana ujue. Aliongea Mariam kisha akafungua pochi yake na kutoa 5,000 na kumkabidhi Mage. Ninaomba ukanywe soda shoga yangu. Aliongea Mage huku akimkabidhi shoga yake 5,000. Asante shoga yangu wa kweli. Aliongea Mage kisha akamkumbatia Mariam. Wakaagana na kila mmoja akaelekea na safari yake. Mariam alienda moja kwa moja hadi chumbani kwake.
Turudi kwa Baba Tatu na mkewe.
Alioga kisha kavaa nguo nyingine na kutoka nje.
Saa 12 za asubuhi Baba Tatu na mkewe walitoka katika chumba chao cha siri kisha walijiandaa.
Sijamwona mpenzi wangu Alfani kwa muda mrefu sana.
Kila mmoja alielekea njia yake.
Leo ngoja nikamwangalie.
Baba Tatu yeye alipanga kutoka nje ya mji ili kutafuta watu wa kushirikiana naye kingono.
Aliongea Mariam huku akitoka chumbani kwake. Akiwa yuko nje anataka kwenda kwa Alfani. Kwa mbali alimwona Alfani akiwa anaelekea dukani.
Kwa upande wa Mama Tatu yeye alipanga kwenda chuoni kuwavizia wanafunzi wa chuo.
Alimkimbilia na kumshika mkono.
Waliingia kwenye magari yao na kuondoka.
Alfani aligeuka na kumwangalia kwa jicho kali sana.
Kila mmoja alishika njia yake.
Mariam hakuelewa kwa nini anamwangalia vile.
Kwa upande wa Mariam, tangu alivyotembea na Baba Tatu mikosi ilikuwa ikimwandama sana jamani.
Bibi, mbona unaangalia vibaya hivyo jamani? Kwani kuna tatizo au?
Kila alilofanya pale chuoni lilifeli.
Jamani, mimi sijakuangalia vibaya mbona?
Na hii haikuwa kwake tu, ilikuwa kwa Mage pia.
Nimekuangalia kawaida tu.
Naye tangu alipolala na Baba Tatu maisha yake hayakuwa sawa kabisa.
Sawa, unaenda kununua nini dukani? Swala la mimi kwenda kununua nini dukani hilo halikuhusu.
Hivi nina nini jamani? Mbona maisha yangu hayako sawa kabisa?
Hebu wewe sema shida yako. Kwa nini umenikimbilia? Kwani kuna shida?
Yaani mwili wangu wote nahisi kama umepungukiwa na kitu hivi.
Jamani baby, yani wewe ndio kuniambia mimi hivyo leo?
Alafu mbona kama siku hizi mikosi inaniandama?
Mimi ni mpenzi wako, nina haki ya kujua kila kitu kukuhusu wewe.
Aliwaza Mariam huku akiwa anaelekea katika geto la mpenzi wake Alfani.
Hebu acha maigizo Mariam. Unajua mimi nimekuvumilia sana wewe.
Wakati Mariam anawaza hayo akiwa njiani kuelekea kwa Alfani, shoga yake Mage alikuwa kwa Alfani ambaye ni mpenzi wa Mariam jamani.
Ila basi tu. Na kwa taarifa yako mimi naelewa kila kitu kuhusiana na wewe. Ila nimeamua tu kukaa kimya.
Naona bana.
Kwani kuna ubaya wote niliokutendea mpenzi wangu?
Nini kiliendelea au nini kitaendelea?
Swali lile lilimboa sana Alfani.
Tafadhali ungana nami katika sehemu ya 7 ina majibu yote ya nini kilichoendelea.
Aliona kama Mariam anamdhalilisha vile. Yaani huyu boy ananifanya mjinga. Alafu sasa hivi ananiuliza kama kuna ubaya wote nilimtendea.
Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti MC nami naitwa Ibrahim Kalage kutoka hapa Stori za Mambo.
Ina maana hajui au? Aliwaza Alfani kisha akaondoka bila kuongea chochote kile.
Lakini pia unaweza kunipata kupitia 0713882352.
Kule baa baada ya Juma kuzidiwa na pombe, meneja wa ile baa pamoja na mhudumu walimpelekea bili. Juma kuiona tu ile bili alikataa kuwa sio yeye.
Nikuombe tukutane katika sehemu ya 7 ya simulizi hii.
Baba, we, hapana. Mnataka kuniibia mimi. Mimi sijanywa pombe zote hizo. We kaka vipi? Hujanywa hizo pombe kivipi? Wakati mimi mwenyewe ndo nilikuwa nakuhudumia. Eh? Nimesema mimi sijanywa hizo pombe zote. Pombe nilizokunywa ni hizi mbili tu. Na vyupa vya pombe nilivyokunywa ni hivi hapa mezani. Nasema nimekunywa pombe nyingi hivyo, mbona vyupa sivioni hapa mezani? Aliongea Juma kwa ulevi. Kauli za Juma zilimkera sana meneja wa ile baa. Juma alikuwa amekunywa pombe nyingi sana. Ijapokuwa mfukoni hakuwa na kitu. Meneja yule baada ya kuona haelewani na Juma, aliamua kumuita Banksa wa pale baa na kumwamuru amtoe nje Juma. Banksa alikuja na kumshika Juma kwa nguvu na kumtoa nje. Kutokana na ubishi wa kutotaka kutoka nje, Banksa alimshushia kipigo kizito jamani Juma. Alimpiga sana kisha akamvua nguo zote na kumtupia nje. Yaani uboa hizi nguo tulizochukua hazina hata thamani kidogo hata pombe alizokunywa. Yaani hata hizi nguo na viatu tukiuza hatuwezi kupata 15,000. Naombeni mfuatilie huyu mlevi na mjue anakaa wapi ili tuweze kumdai hela yetu. Alafu huyu mhudumu, kuanzia leo hakuna kumpa mteja pombe kabla ya kulipa. Sawa? Aliongea meneja kwa ukali na kuingia ndani. Juma akiwa amebaki na bukta tu, alienda kwao huku akiwa anapepesuka. Wala hakujali kuhusiana na kuvuliwa nguo wala nini. Alichokuwa anakiwaza yeye ni yule mtoto. Hivi mtu mzima kama mimi naweza kusumbuliwa na kale katoto? Hapana, haiwezekani. Aliwaza Juma. Nasema leo ndo mwisho wake. Naenda kukafia kile mbali huko. Najua katakuwa kamelia we mpaka kamekoma, na kwa zile kamba nilizomfunga nazo ni ujanja hatana. Aliongea Juma huku akipepesuka jamani. Alifika nyumbani kwake akafungua mlango na kuingia ndani. Akiwa kibarazani aliona panga likiwa chini. Akiwa kibarazani kwake aliona panga likiwa chini. Safi sana. Leo namaliza mchezo wote. Huyo mtoto ajabu leo namtoa roho yake. Aliwaza Juma kisha akalichukua lile panga na kuanza kuelekea chumbani kwake. Moyoni mwake alikuwa ameshadhamiria kumchinja kabisa yule mtoto. Alishika panga lake vizuri kisha akafungua mlango wa chumba chake. Leo namuua yule mtoto. Namuua kabisa leo. Juma aliongea. Nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 8 ya simulizi hii iitwayo Siri Iliyojificha. Huku mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti MC. Unaweza kumpata kupitia Facebook account yake, anatumia Kuruti MC. Unaweza kwenda kule ukasimulia. Unaweza kwenda kule ukasoma simulizi zake kali sana na nzuri sana. Jina langu mimi naitwa Ibrahim Kalage kutokea hapa Stori za Mambo.
Unaweza pia kunipata kupitia 0713 88 23 52. Ni kuombe ubonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo mzuri wa simulizi zetu. Tukutane katika sehemu ya 8.